Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu unayenitazama kupitia channel ya Sheikh Mwaipopo Online TV. Channel hii inapenda kukuletea mambo mengi ya kidini kwa sababu sifa yetu ni dini, na mimi mwenyewe kwa jina naitwa ni Sheikh Mwaipopo. Ni mhubiri kama mnavyoniona kwenye clip mbalimbali, mihadhara mbalimbali, tukifanya discussion ya dini baina yangu mimi na wasiokuwa Waislamu. Leo nitapenda niguse kidogo jambo la sikukuu ya Pasaka. Christmas, no Pasaka. Christmas, Xmas. Sikukuu hii watu wengi wameingia gharama, na hata wasiokuwa Wakristo wameingia gharama. Na naomba nitumie uhuru wangu wa kidemokrasia, wa kikatiba, na sio uhuru wa kutukana dini za watu. Hakuna kitu kibaya kama kutukana imani ya watu, ila kitu kizuri ni kutoa elimu kwa watu. Sasa mimi Sheikh Mwaipopo natoa elimu kwa watu, na ninategemea kuanza mikutano yangu ya dini Dar es Salaam, Zanzibar, nchi nzima, Afrika Mashariki, kama zamani tulivyokuwa tukifanya. Watu wengi wamesema kwamba sikukuu ya Xmas au Christmas ni sikukuu ya kuzaliwa Bwana Yesu. Lakini kwa mwongozo wa Biblia ndio inatupa mwongozo wa mafundisho ya vitabu vyote, Torati, Zaburi, Torati iliyoko ndani ya Biblia na Zaburi iliyoko ndani ya Biblia na Injili. Ukisoma katika Biblia Luka 1 mstari wa 26 inasema mwezi wa sita malaika Gabriel alitumwa na Mungu. Gabriel ni Kiingereza, kwa Kiarabu Jibril, ndio huyo malaika mmoja alitumwa na Mungu kwenda mji wa mbali jina lake Nazareti, kwa mwana mwali aliyeposwa na mtu wa mbali jina lake Yusufu. Malaika huyu akafika nyumbani kwa Mariam akamwambia, tazama Bwana yunawe, utachukua mimba na kumzaa mtoto mwanaume. Sasa tusimame hapo. Kwa mujibu wa Biblia, mwezi wa 10 na mwezi wa sita malaika ndio anapeleka ujumbe wa kubeba mimba ya kumzaa Yesu. Wakristo wote duniani wanasherehekea kuzaliwa kwa Yesu tarehe 25 mwezi wa 12, wanatuambia ndio Pasaka ya kuzaliwa Yesu. Sasa hebu tupime tu, ndugu zangu watazamaji wa channel ya Sheikh Mwaipopo Online TV, hebu tuangalie kuanzia mwezi wa sita mpaka mwezi wa 12. Kuna mtoto anaweza kawa anazaliwa kwa miezi sita. Hesabu ni miezi mingapi? Ni miezi sita. Kwa hiyo sio jambo la kuhitaji elimu kubwa ya vyuo vikuu au ya nini, ni jambo la kusoma tu, Biblia inakuelekeza. Kwa Christmas sio sikukuu ya kuzaliwa Yesu, maana yake Xmas ni meza ya watu 10. Ni meza ya watu 10 iliyokaa kujadili, kupanga programu namna gani ya kutengeneza sikukuu za kipagani kabla ya Yesu Kristo kuwepo. Na ushahidi tunaweza tukaupata katika Yeremia 52 mstari wa 32. Katika Biblia ya kufungua usome Yeremia 52 mstari wa 32, historia ya Christmas. Evil-Merodach mfalme wa Babeli alimuinua mfungwa Yehoyakini kutoka gerezani. Ilikuwa tarehe 25 mwezi wa 12 ndio akamuinua. Hapa ndipo watu wakatengeneza kuwa ni sikukuu ya kuzaliwa Yesu Kristo. Lakini historia ya hiyo ukisoma Yeremia 52:32 imeanzishwa na wapagani wa kabla ya Ukristo kuwepo. Ndipo watu wakachukua, wakaunganisha tukio hilo likaja likachukuliwa na Warumi likatengenezwa kuwa Xmas, sikukuu ya kuzaliwa Bwana Yesu. Lakini jambo hili halina ukweli na si ukweli, na hata askofu yoyote duniani, kardinali yoyote atakwambia jambo hili sio sahihi. Ila japokuwa watu wanaficha ukweli, sisi tuliosilimu hatukusilimu kwa bahati mbaya, tunafanya research. Ukisoma katika Kumbukumbu ya Torati 16:14 utakuta sikukuu ya Idi imetajwa kabisa. Idi, fungua Biblia yako kama unayo Imprimatur, Kumbukumbu ya Torati 16:14. Hata hii New Testament wewe fungua, itakwambia na wewe utafurahi siku ya sikukuu yako ya Idi, wewe na mjakazi wako na mfungwa wako na mgeni wako. Kwa siku ya Idi ndio sikukuu ambayo kabla ya mtume kuwepo watu walikuwa wakisherehekea sikukuu ya Idi. Kuna Idi mbili, Idi la Haji, Idi al-Fitri. Idi ndio sikukuu inayotambulika toka zama za manabii.
Ila kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikaboreshwa. Kuboreshwa kwake ni nini? Ni lile tukio la Nabii Ibrahim kutaka kumchinja Ismail, akasema Allahu Akbar. Tendo hilo Allahu Akbar kuonyesha Uislamu ulikuwepo kabla Mtume Muhammad. Mahujaji wakienda hija wanafanya ile Safa na Marwa. Ile ni tukio alilolifanya ni mama yetu Hajira mke wa Nabii Ibrahim pale Maka, akikimbia huku na huku asimuone mtoto anavyokufa. Mungu akamwambia nenda kamuinue mtoto, kwa maana mimi Mungu nitamfanya kuwa taifa kubwa. Akaenda akamuinua. Alivyomuinua tu, chini ya kumuinua akakuta maji ya Zamzam yanatoka. Maji yao yapo mpaka leo, yanaitwa maji ya Zamzam, yapo katika ardhi ya Maka. Ndipo tukio la Ismaili lilifanyika hapo, kuonyesha kwamba Uislamu ulikuwepo kabla ya Yesu, kabla ya Muhammad, kabla ya Ibrahimu ulikuwepo. Sasa watu wengi hawajui. Kuna baadhi hata Muislamu ukimuuliza anashindwa kueleza, lakini Uislamu ulikuwepo na Uislamu ndio dini ya awali. Na ndio maana nimekupa na maandiko na aya, nenda kasoma Yeremia 52:32 utaona sikukuu ya Idi. Nenda kasome Kumbukumbu ya Torati 16:14 utaona asili ya sikukuu ya Xmas. Kwa hiyo kwa mujibu wa maneno haya yanatuonyesha wazi kwamba Ukristo umekuja baada ya Uislamu kuwepo duniani, kwa sababu tukio lilote ukisoma Mwanzo 21.